A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na kisomo chetu cha Quran. Tuliangalia katika Suratu Masad, Tabbat Yada, na leo tunaangalia katika Suratu Nasr, Idha Jaa. Tutaangalia na tafsiri yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa, idha, dha, dha, dha. Idha jaa nasrullahi wal fath, wal fath. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Naam, hii ni Suratu Masad. Nini? Suratu Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapofika nusra ya Mwenyezi Mungu, itakapofika nusra ya Mwenyezi Mungu, yani kwa hakika msaada wa Allah na ushindi unaokuja. Sawa? Idha jaa nasrullahi wal fath, kwa hakika msaada wa Allah na ushindi unaokuja huo. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Waraaita nnas, na ukiona watu wengi, sayadkhuluna, wakiingia katika dini, wakiingia katika dini, fi dini llahi afwaja, katika dini makundi kwa makundi. Fasabbih, sawa, basi hapo mtakase Mola wako, bihamdi rabbika wastaghfiruh, na kumsifu, wastaghfiruh, na umuombe maghfira, innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Msaada wa Allah na ushindi unaokuja, hii inaashiria ushindi wa kiimani. Makuraish na Waislamu waliweza kushinda kwa msaada wa Allah, si kwa nguvu zao peke yao, bali ni kwa msaada wa Allah. Utakapoona watu wakiingia katika dini hii, inakumbusha wakati muhimu ambapo dini ya Uislamu ilienea kwa njia ya amani kabisa na kuongoza wengine kwa mfano mzuri kabisa. Waraaita nnasa yadkhuluna, Fi dinillahi afwaja, hivyo fasabbih, basi mtakase Mola wako, sifa kwa Mola wako, naombea msamaha. Hivyo ushindi na mafanikio yanapaswa kutiliwa sifa za Allah. Ushindi wowote unaopata kwenye maisha yako, basi sifa, shukrani zote zirejeshe kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo hili linatuhimiza sisi tawakul, kwamba kumwamini Allah kisawasawa na kuleta istighfar kwa yale madhambi yetu. Katika kufanya hilo jambo tunakosea katika hali mbalimbali. Kwa hivyo tunapata mafunzo makuu kutokana na sura hii kwamba ushindi na mafanikio ni kutoka kwa Allah. Hata pale tunaposhinda au kufanikisha jambo au kufanikiwa ni kwa msaada wa Allah tu, si kwa juhudi zetu. Lakini pia tunatakiwa sisi tumsifu Mwenyezi Mungu na tumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala, kwamba mafanikio yasitumike kujivunia, bali yatusaidie sisi kumshukuru na kumsifu Allah tabaraka wa taala. Na swala la kuomba msamaha hata pale tunaposhinda au kufanya mema, ni muhimu kuomba msamaha kwa dhambi zetu ili roho zetu zibakie kuwa safi. Innahu kana tawwab wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kwa hiyo hapo unakuta kwamba watu wanashinda, lakini wanaambiwa nini? Sisi tumuombe Allah tabaraka wa taala msamaha. Kwa hiyo tunaposhinda au kufanya matendo mema ni muhimu kuomba msamaha kwa dhambi zetu ili roho zetu zibakie kuwa ni safi. Lakini pia tuelezee ule ushindi na mafanikio kwa wingi. Ushindi au mafanikio ya kiimani yanapaswa kuenezwa, iwe ni sehemu ya kueneza matendo mema, kueneza zile amri ya matendo mema na kuleta wingi wa watu katika njia sahihi, sio kwa faida binafsi, bali kuleta watu wengi katika njia iliyokuwa nini, iliyokuwa sahihi. Basi tukutane katika kipindi kitakachofuata ambapo tutakwenda kwenye sura itakayofuatia. Kama kawaida, usisahau kusubscribe. Rudia kusoma hii sura mara kwa mara na kuifanyia mazoezi kwamba ikae zile maana zake unaposoma. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Basi tukutane katika darasa itakayofuata. Fajazakumullahu khairan wa ba'da alkhairi wa jannatu firdaus inshallah.